Maridhiano ya sasa ni ile ile kwamba tunataka waliopo mahabusu akiwemo Tundu Lissu na wenzake waachiwe, tena waachiwe bila masharti. Halafu ndio tunakaa mezani. Hamwezi kukaa mezani huku mtu mwingine kafungwa huku. Tutazungumza nini? Tunazungumza nini ambacho pengine ambacho haturuhusu waliopo mahabusu waachiwe? Kwa hiyo tafsiri yangu bado inabaki pale pale kwamba ninaamini kesi ya Tundu Lissu ni ya kisiasa, inahitaji mazungumzo. Hata tungekaa miaka 100, mkondo wa sheria hauwezi kuamua kesi ya Lissu. Hata mngeleta mawakili na duniani nzima wakaletwa pale, mkondo wa sheria hauwezi kuamua kesi ya Lissu kwa sababu ni kesi za maelekezo, ni kesi ambazo mtu anaamua tumwekeni ndani, mtoeni. Kwa hiyo sio ni siasa. Kesi ya kisiasa mara nyingi huwa ina misukumo ya kisiasa.
Na unaamini itaisha?
Kwa nini siishe? Iliisha kesi ya ugaidi ambayo sembuse hii? Itaisha tu. Itaisha tu.
Kuna ukisikiliza baadhi ya taasisi za serikali zinazungumza kwamba na viongozi baadhi wanasema kwamba kwenye maandamano tarehe 29 kuna raia ambao alitoka nje akaweza kusababisha hizi vurugu ambazo zilizotokea hasa, na tulikuja tukashuhudia pia askari ambaye alikamatwa na mabomu manne, raia pacha wa Marekani pamoja na Kenya, akahusishwa kuingia na mabomu nchini Tanzania. Katika muktadha haya maswali mawili na namna yanayozungumzwa hasa, unaamini kuna msukumo wa nje pia katika haya maandamano?
Kuna vitu vingi sana kwenye hizi nchi za Kiafrika. Pamoja na kwamba tunapigania haki zetu, tunapigania utawala wa sheria, tunapigania demokrasia, tunapigania haki ya kiuchaguzi na mifumo bora ya uchaguzi, lazima sana tuangalie milango na madirisha ya nchi yetu. Nchi yetu ndio ina rasilimali bora kabisa barani Afrika. Hii nchi ndio nchi ya pili duniani Afrika inayozalisha madini adhimu ya uranium. Ndio nchi ya pili. Ukitoka Kongo unafuata Tanzania kule Ruvuma. Na juzi tu tumeingia mikataba na Warusi. Nadhani unielewe, ninaposema tumeingia mkataba na Warusi maana yake kuna Marekani anatoa macho hapa. Ni vita vya dunia vya kiuchumi. Mnapopambana mambo yenu ya ndani, lazima muangalie nje. Lazima muangalie nje. Wenzetu wanatumia madhaifu yenu ya ndani kuingia na kuwavuruga zaidi. Nchi za Kongo, nchi za Sudani, nchi za Somalia na kadhalika hazitawaliki kwa sababu waliacha milango wazi. Waliacha milango wazi. Pamoja na mivurugano yao ya ndani waliacha milango wazi. Na mwisho wa siku wageni na wasioipenda nchi zao wakaweka mkono wa silaha pale, wanafanya biashara ya silaha. Tushukuru Mungu, sisi bado silaha hazijaingia mikononi mwa watu hapa kwetu. Hazijaingia kutoka nje, hazijaingia hata za ndani. Pengine ni mambo ambayo tutahitaji tusubiri kwanza tume ichunguze na itupe ripoti kamili. Waziri Mkuu juzi amezungumza kwamba kuna askari wengi wameuawa. Tujiulize nani aliyewaua wale askari? Silaha zilitoka wapi za kuwaulia wale askari? Kwa mujibu wa waziri mkuu. Kwa hiyo tusubiri tume itatuambia nini. Nadhani tuipe nafasi tume. Na tusiporidhika na ripoti ya tume, tuhitaji vyombo huru vya kimataifa kuja kuchunguza na kutuletea ripoti. Lakini vyombo hivyo visitoke Ulaya na Marekani ambao ndio maadui. Tutafute sehemu nyingine kwa sababu hawa wana interest na nchi yetu. Hawapendi kutuona tupo na hilo sio la kuficha. Ni watu ambao wamekuwa wakitutafuta kwa muda mrefu sana. Na kama tutatafuta uchunguzi, tukatafute nchi zingine kabisa. Yaani tuende hata bara la Antarctic huko, tukatafute wachunguzi waje huko. Lakini eti tukamtafute Mark Callister aje tuchunguzie yule rais wa bunge la Ulaya, tutakuwa tunajipoteza. Ni sasa umeleta wale, tukatafuta watu ambao ni credible, kwa sababu kama hatukubaliani na tume ya kwetu, actually hatutakubaliana na mtu yeyote atakayekuja mwenye affiliation na chokochoko zinazotokea hapa.